Baadhi ya wafanyabiashara wa bidhaa zinazoharibika kwa haraka ikiwemo matunda na mboga wamesema kuwa vurugu zilizotokea Oktoba 29 ziliwaathiri kwa kiwango kikubwa kiuchumi, hali iliyosababisha hasara kutokana na kushindwa kuuza bidhaa zao kwa wakati, huku wakisema kuwa hawatamani kushuhudia tena matukio ya aina hiyo.
Yaani bidhaa nyingi ziliharibika sana, tulipata hasara kubwa sana, lakini tunamshukuru Mungu pamoja na rais wetu. Yaani inatakiwa kama tuna shida tuonane na viongozi kwa hekima, lakini sio vurugu zile ambazo zilitufanya tuingie hasara ya hali ya juu.
Tunashukuru Mungu kumetulia na biashara zinaendelea. Ningependa niwaambie ndugu zangu, tukae wote tuisikilize serikali, na ndo mama yetu, tuangalie kama kuna changamoto tumwambie, tuangalie tunatafuta njia gani ya kumwambia, njia ambayo itakuwa ya amani.
Katika hatua nyingine, wafanyabiashara hao wameipongeza serikali kwa jitihada zake za haraka katika kurejesha hali ya amani na utulivu, wakisema mazingira ya amani ni nguzo muhimu kwa maendeleo ya biashara na ustawi wa wananchi.
Na tarehe 9 yalikuwa yale mambo yalikuwa ni mazuri sana. Hata mimi nimefurahi ile. Nimeifurahi sana. Na ninawashukuru kama Watanzania wengi wao walisikia usikivu kama ule wa kuweza wa kutoandamana. Na tusipende sana kusikiliza mambo ya nchi zingine.
Kwa hatutamani ile irudi tena. Kwa kimsingi ushauri wangu kwa serikali na wananchi kwa ujumla ni kuendelea kuilinda amani. Amani tuliokuwa nayo aisee ni kitu kikubwa sana. Hali imesharejea, biashara zinaendelea kama kawaida. Tunashukuru Mungu kwa hilo.
Kwa upande wao, viongozi wa masoko ikiwemo soko la Soweto na Sido jijini Mbeya wamesisitiza umuhimu wa mshikamano, mazungumzo na kuheshimu sheria ili kulinda uchumi wa wafanyabiashara wadogo na wakati.
Hebu watumie njia ambazo kidogo ni sahihi waweze kukaa na serikali, na serikali yetu ni sikivu, lakini pia serikali ijaribu kuwasogeza na kukaa nao na kusikiliza.
Na ushauri serikali kwamba iwe inafanya mapitio ya mara kwa mara kuhusu hawa vijana ambao wanajitokeza kama kwenye makundi waweze kupata shughuli za kufanya.
Madereva wa bajaji nao hawakuwa nyuma, wakieleza kuwa vurugu huathiri moja kwa moja shughuli zao za kila siku na kuhatarisha usalama wao pamoja na abiria.
Kusolve matatizo ya Tanzania ni jukumu letu sisi wenyewe na uongozi ukiwa imara. Shukuru jeshi la polisi Tanzania ambao walijitahidi sana kuzimisha hii vurugu. Sisi hatujazoea vurugu na tuendelee na amani yetu ya Tanzania.
Tuliona baada ya tarehe 29 kupita, kabla tarehe 9 askari walikuja huku kutoa elimu, jamani tusifanye hivi, tusifanye hivi, tusiandamane, tusifanye hivi, na kweli watu wakaelewa, hawakuandamana. Lakini mazao yote tumeyaona na nadhani haitajirudia tena.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.